J&R Mtita TV, J&R Mtita TV, J&R Mtita TV. Rafiki namba moja wa burudani na michezo.
Rafiki namba moja wa burudani na michezo.
Wanaogopesha bwana watu, afu mbele pale wanasoa sasa. Hapo wana viungo fulani wawili hatari sana, wana beki mmoja wakati mzuri sana pia anaweza kucheza kama kiungo mkabaji Deruk, alafu wana mtu mmoja anaitwa Maema pale mbele, wana Jonathan Sowah.
Hema ni hema tu. Hema ni hema tu.
Kwa watu wametoka Mamelodi.
Sikiliza. Hivi wewe kwa akili yako timamu mwandishi, Mamelodi anaweza kamuzia mchezaji Simba?
Kwa nini asimuuzie?
Ngoja. Mamelodi anaweza kamuzia mchezaji Simba? Hiyo msinihoji tu mimi Uchebe. Wewe kwa ufahamu wako na wewe ngoja kwanza.
Biashara
Hakuna mpira pesa Simba na Mamelodi, haipo hiyo. Umenielewa?
naibeza Simba kwamba haiwezi kutoa pesa
Wewe sikiliza. Hakuna mpira pesa Simba na Mamelodi, hiyo biashara naikataa. Naomba nielewe vizuri. Naikataa hapa mimi nakwambia Uchebe Yanga. Yaani Mamelodi atake pesa kwa Simba. Simba anamiliki sendi.
kwa
Mamelodi ana fedha. Umenielewa? Simba na Mamelodi nani yupo juu kiuchumi?
kiuchumi, bila shaka Mamelodi.
Sasa umenielewa? Yaani Simba ni genge, Mamelodi ni duka. Mamelodi ni duka. Hafuseme eti wa duka amejumua vitu kwenye genge.
Kwenye hizi tetesi unazikataa au unaona kwamba hawa wachezaji tayari walishafeli? Yaani unakataa kwamba haiwezekani wachezaji kuja Simba au kama wanakuja kule wameshafeli?
Yaani tunasema hivi, bidhaa imekaa dukani imekaribia ku expire. Kinachotakiwa unatakiwa upunguze nini? Bei. Uweke promotion. Umenielewa? Bidhaa ikikaa kwa muda mrefu dukani unaona kabisa expire date inakaribia, unatakiwa upunguze bei. Kwa wachezaji waliotoka Mamelodi sio wale wa kiwango ambao viwango vyao, mimi nataka niwaambie ukweli na lazima tutakuja kuprove hapa mashindano yakianza. Umenielewa? Wachezaji waliotoka Mamelodi utaona afadhali angecheza mchezaji aliyeshuka daraja Ken Gold.
Hawa tunawaona wale wana uzoefu mkubwa, lakini Uchebe,
Mimi nawaambieni leo naongea kupitia JR and Mtita. JR Mtita. Mnaweza mkaniona kama siko sawa.
hawa wachezaji bwana Uchebe wamecheza fainali ya African Football League, wana uzoefu wa kucheza mashindano ya mabingwa barani Afrika. Hawa wachezaji bwana wameenda kucheza mpaka kombe la vilabu la dunia.
Binadamu anazeeka zeke.
Anazeeka.
Ng'ombe anazeeka zeke.
Huwa anazeeka.
Umenielewa?
Hiyo issue inakuja uzoefu. Kwani Aucho sasa hivi umemwacha lakini bado ana uzoefu.
Sikiliza. Kuna vitu viwili lazima mjue kutofautisha. Aucho ni mchezaji mzuri. Umenielewa? Hata sisi wanayanga bado tulikuwa tunamhitaji. Lakini anaondoka kwa heshima ndani ya klabu ya Yanga. Umenielewa? Tofauti leo hii tunavyozungumza kwamba huyu mchezaji yuko kwenye level gani? Mchezaji ana level hizi. Umenielewa?
Tupe madini Uchebe level 3.
Level hizi kwamba tunasema kwamba for this time ni mchezaji anayekuja. Umenielewa? Mchezaji aliye set standard yuko kwenye standard yake, na mchezaji ambaye yupo kutoka kwenye standard anashuka. Umenielewa?
Kwa kama Aucho alikuwa kwenye standard sasa anashuka.
Yes. Ndio maana tunaposhindana watu wengi au vilabu vingi ni hapo. Sisi tuna uongozi ambao unaangalia sasa hivi tunahitaji mchezaji wa namna gani? Tunataka mchezaji mwenye standard.
Lakini huyu Aucho ambaye umemwacha upande wa watani wako unamwona bado yuko kwenye standard kama ataenda kule.
Simba niwaambie ni kitu kimoja. Aucho ametoka Yanga bado akiwa bora. Akienda Simba anazidi, anaweza kawa bora zaidi kwa sababu hakuna mtu mwingine mwenye ubora kama wa Aucho. Umenielewa?
Kagoma kuzima kote kule.
Blaza anarudia tena. Tarehe 25 Kagoma alikuwepo, Aucho alikuwepo. Nani alikuwa the ball? Alikuwa bora pale.
Bora tuonekana Aucho kwa sababu timu yake ilishinda.
Ngoja. Ondoa hata kama Yanga tungekuwa tumefungwa.
Aucho yuko bora.
Umenielewa? Kwa lazima tukubaliane kwamba Aucho Still the best player. Lakini haimaanishi kwamba we the best player utatumikia klabu ya Yanga milele. Kunahitajika kwenda kutoa huduma sehemu nyingine, utaenda utatoa. Kwa hiyo sisi kwamba anaondoka, ameondoka kwa heshima.
Sawa, turudi kwenye huu mfano. Huu ulikuwa ni mfano. Hawa wachezaji wa Mamelodi walikuwa kwenye ubora, ndio maana Mamelodi waliwasajili. Na maana kama wanakuja Simba wanaweza wakaperform vizuri.
Mimi nachoweza kusema kwamba Simba kama mmeiona msimu huu 2024-25, mmenielewa? Alikuwa akikutana na Ken Gold, akikutana na Kagera, akikutana na Fountain Gate na timu nyingine ambazo sijazitaja hapo. Kwa mfano Coastal Union, umenielewa? Alikuwa anaonyesha ni timu yenye ushindani, timu yenye uwezo wa kuleta upinzani, sio? Lakini Simba alivyokuwa anakutana na Yanga na Azam pamoja na Singida Black Stars, mlitambua haraka sana udhaifu wa Simba. Mlitambua haraka sana udhaifu wa Simba. Ndio maana nasema Simba usajili anaofanya sasa hivi, Simba hafanyi usajili. Umenielewa? Yeye anasubiri kama fisi. Nikizungumzia fisi sio kama tunaelewana. Kazi ya fisi mnaijua.
Yeye nyama ishaliwa anakula mifupa.
Anasubiri. Ehe. Umenielewa? Kwa Simba sasa hivi anachokifanya kama hivi, nataka niwaambie, kwa mfano mmemwona Sowah. Sowah ameenda Yanga, nani Azam, nani Simba. Ametoka Singida ameenda Simba.
Katoka Singida.
Umeona Yanga tumelalamika?
Yes, mmesema ana nidhamu sijui nini.
Aende bless. Tumembless, nenda kacheze, kaonyeshe kiwango, sio? Lakini sasa nataka nikwambie, Simba mpaka sasa hivi wamshukuru waziri wa michezo. Amewabless hali ngumu wanayopitia. Kawaambieni chukueni. Mtajua nyinyi. Mtajua?
Au ulikuwa umeficha kwenye kodi?
Mtajua nyinyi. Ila ngoja kwa sijui.
Au mimi ndo nimetoa kodi.
Akasema hali mnayopitia ndugu zetu ni mbaya. Chukueni mchezaji mkamtumie, ili msimu ujao angalau na nyinyi muonekane. So ni mchezaji mzuri na mmoja wa wachezaji ambao mimi nishawaambia na wakubali wanaleta ushindani ni Sowah kwenye level ya straight.
Anaanza Yanga bila bila utata.
Amini, nisiseme uongo. Sowah akija Yanga naanza. Umenielewa? Na natumai pia ameenda Simba anaanza first 11. Ila Simba hajanunua.
Kapewa.
Simba hajatoa. Yaani ngoja nikwambie, Singida Black Stars haiwezi kumuuzia mchezaji Simba, narudia tena.
Singida hawezi kumuuzia mchezaji Simba.
Hawezi kumuuzia mchezaji Simba. Yule Sowah ana mkataba wa miaka miwili pale Singida Black Stars.
Hivi kabla ya Sowah, nani ambaye ashakuwa Singida yuko pale Simba? Hajawahi kumnunua.
Nani? Wapo, naamini wapo, inawezekana nimesahau kwa sababu lakini nataka ni kwa Singida, eh? Not Singida. Nadhani ni Fountain Gate kama sijakosea.
Fountain Gate.
Yes. Kwa hiyo Simba kwa Sowah hawajanunua. Ni zawadi ya wakati mgumu ambao wanapitia. Kwa sababu tajiri hajaweka mzigo.
Bado kagoma.
Tajiri hajaweka mzigo. Sasa nini ambacho kingeenda kukiona Simba msimu ujao? Ingetaabika sana. Na tayari inaenda kwenye michuano ya nini? Ya kimataifa. Kwa hiyo waziri wa watu akajitolea na moyo wake, na inawezekana wanamsema vibaya walivyokosa adabu. Wanamchafua. Baada ya kumshukuru ila wanamchafua. Amewapa bure. Hata shilingi 100 hajatoa.
Mbona katoa silaha moja ya hatari sana sasa.
Ndio maana tumeambia amewapa. Pale Singida pana silaha ngapi?
Sana Uchebe, mimi nakupa bunduki, mimi nabaki na kisu.
Ngoja, pale Singida pana wachezaji wangapi?
Kwa wengi sana.
Ngoja nikuulize, wachezaji waliopo Singida na wachezaji waliopo Simba, kuna timu kesho wewe unaambiwa uchukue timu, unachukua ipi?
Waniuliza mimi. Unataka kunigombanisha na Simba?
Ndio nakuuliza wewe mwandishi, nakuuliza. Ngoja. Kuna timu ambayo ndio Simba hii hapa.
Ndio.
Kuna timu Singida Black Stars. Yaani wachezaji waliopo Singida Black Stars. Kuna wachezaji waliopo Simba Sports Club pale. Kesho kuna game umewekewa, chukua timu moja wapo, nenda nayo kupambana.
Kanisaidie.
Ikakusaidia, unachukua ipi?
Mtazamaji wetu aandike kwenye comment.
Eh?
Mtazamaji aandike kwenye comment.
Kama unahitaji matokeo utachukua Simba. Umeelewa? Ila kama unahitaji matokeo bora lazima utaondoka na Singida Black Stars. Umenielewa? Pale kuna wachezaji. Nina akili hata mwenyewe niko Yanga. Kuna wachezaji wengine Singida Black Stars profile imewazidi wachezaji wa Yanga. Umenielewa? Lazima tukubaliane. Sasa ndio maana tunakwambia Simba sasa hivi kawa afisi. Anasubiri watu wawinde mnyama wamalize, yeye ndo aende kula mzoga. Mamelodi hakuna alipotoa pesa, kaja kwa msaada. Umenielewa? Unatambua JKT pia imempa msaada Simba.
JKT kwa mchezaji gani? Kwa Uchebe wewe unasema Simba sasa hivi ni timu ya kupewa misaada tu.
Sasa nani anabisha? Nani anabisha? Leo hii ni nani atasimama kusema no, Uchebe unasema uongo? Kama yupo au hata kiongozi aje aseme Uchebe unaikosea Simba. Unapoikosea Simba ni 1 2 3. Simba sasa hivi Mo hajaweka hela. Wakati walionao ni mgumu. Na anayeshughulika na shughuli zote hizi za kuhangaika wapi nipate wachezaji msimu ujao niweze kuonekana na mimi ni kiongozi, Mangungu.
Nani huyo? Huyo ambaye hawamtaki.
Ndio maana nasema watu wasiokuwa na akili ndio hawamtaki Mangungu. Ila watu wenye akili wanaojua mapito ya Simba sasa hivi wanamtaka Mangungu. Umenielewa? Shida ya watu ambao waliopo Simba ambao hawana akili, wanaumwa kichwa wanatibu miguu.
Mangungu unaita watu wa Mamelodi hapa.
Umenielewa? Uhusiano wake mzuri na Mamelodi, uhusiano wake mzuri na Engineer Hersi ndio unamsaidia sasa hivi kupata wachezaji wa kuinusuru Simba msimu ujao. Vinginevyo hali ilikuwa ni ngumu. Hali ilikuwa ni ngumu.
Neno la mwisho naambiaje wadau wa soka bwana?
Nataka niwaambie kwamba msione chaelea. Msione chaelea kimefanyaje?
Chambue methali yako kabisa, maana mimi mwenyewe umeniacha kwenye fumbo. Yaani kipi Yanga Afrika?
Nitawaambia siku nyingine. Nitawaambia siku nyingine.
Au Simba wasione vitu vizuri vimeundwa?
Nitawaambia siku nyingine. Hii ni kodi. Wana haraka sana na mafanikio bila kujua mfumo wa mafanikio.
Nimekuelewa.
Umeelewa? Mafanikio ni process. Mafanikio ni hatua by hatua. Leo wasione Yanga inazungumzwa kwenye ubora, wasijue mwanzo ulikuwa vipi. Wangapi walikubali kuteseka. Sawa? Mimi nimalize kwa yangu kusema tukutane msimu ujao.
Sisi tukushukuru sana bwana Uchebe.
Asante.
Inawezekana ukajiuliza hapa ni wapi? Hapa ni Kisasa Dodoma, na hii ni Brand Hotel. Je, unatafuta mahali pa kukaa wakati wa weekend au safari zako za kikazi? Basi unapofika Dodoma, ichague Brand Hotel. Ni hoteli ya kifahari, chaguo kamili kwako, yenye mandhari nzuri ya kuvutia. Tunajivunia huduma bora ya malazi, chakula na vinywaji. Utapata free breakfast, free wifi, free swimming pool. Vyumba vyetu ni vya kisasa na vifaa vya kipekee vinavyofanya siku yako kuwa ya kufurahisha na yenye kumbukumbu nzuri. Pia tuna kumbi za kisasa kwa ajili ya shughuli mbalimbali na garden ya kupigia picha. Tunapatikana Kisasa, Dodoma, Tanzania. Fanya booking online kupitia booking.com. Wasiliana nasi kwa simu namba 0773 467 756. Email brandhotel14@gmail.com. Brand Hotel, tunaamini kwenye ukarimu na huduma bora.